Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Kwa siku ya leo tunakuwa na mada ya kusema kutii ni agizo, tumeagizwa kumtii Mungu. Kutii ni agizo, tumeagizwa kumtii Mungu. Funika macho tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru, tunasema asante kwa kutupatia tena kibali kwa siku ya leo mbele ya macho yako. Baba, tazama ni kipindi cha kusema neno lako. Tunaalika Roho Mtakatifu yako itawale mahali pote tunapokuwa. Baba, tunakuita na kusema wewe pamoja na mtazamaji na msikilizaji. Atakaposikia neno hili, mfalme wangu, mpatie kila kubadilika na mpatie mawazo mfalme pale atoke mahali alipo aende mahali ingine. Kwa sababu kusema ni kwetu na kutenda ni kwako wewe Mungu. Tunakushukuru, tunasema asante. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kutii ni agizo ya Mungu. Kama wewe Mkristu unayejiita huko Mkristu mwenda mbinguni kabisa, unayemfuata Yesu Kristu, jua kutii ni sharti, ni lazima utii neno la Mungu, kwa sababu unapotii neno la Mungu na ndio gisi kwenda unampendeza Mungu. Hautajiita huko Mkristu lakini uko mambo ya mizimu, uko mambo ya masanamu, uko mambo isio stahili ya kidunia yote ukwamo, na unajiita niko Mkristu, niko mwenda mbinguni. Hapana. Unapotii gisi neno inasema, unapotii Mungu, kwa sababu Biblia ni kinywa cha Mungu. Biblia ni hautaona Mungu anashuka ange kukuambia sema mwanangu acha hiki. Hii Biblia ni kinywa cha Mungu. Unaongea na Mungu kupitia Biblia. Kumbe masharti yote iko ndani ya Biblia inafaa uyatii. Ni agizo, tumeagizwa, ni agizo. Hautajiita uko Mkristo lakini uko kinyume na Biblia. Biblia itakukataa. Biblia inakukataa. Maana utakuwa Mkristo mbele ya macho ya watu, lakini kwa Mungu hautakuwa Mkristo. Na unapojiita Mkristo ni kubeba Ukristo, Kristo, Kristo, Yesu Kristo. Sasa wewe utajiita niko Mkristo lakini uko kinyume na mapenzi ya Kristo. Haina maana. Tuangalie Biblia moja kwa moja. Biblia Kutoka 19:5. 19:5 inasema, kwa hivi basi kama kweli mutasikia sauti yangu na kuchunga agano langu, alafu mutakuwa mali yangu mwenyewe kuliko mataifa yote, maana dunia nzima ni yangu. Anatuambia kusema kwa hivi basi kama kweli mutasikia sauti yangu na kuchunga neno langu, alafu mutakuwa mali yangu. Aha, kumbe tunaenda kuona watu wa Mungu, tunaenda kuona kumbe unapotii sheria ya Mungu, unapotii neno la Mungu, unakuwa mali ya Mungu. Unamilikiwa na Mungu, unakuwa mali ya Mungu. Unatoa kumali ya shetani kwenye ulikuwa, kwa sababu shetani anatumikisha watu giza anavyopenda kuendesha watu, sasa anatumikisha. Lakini unapotii neno la Mungu, unapoikala katika neno la Mungu muda wote, uko na wazo unafikiria, unasema hiki na kitenda ni kibaya, hiki hakiendani na maagizo ya Mungu, hiki hakiendani na maagizo haiendani na neno ya Mungu, ujue unakuwa mali ya Mungu. Mungu anakumiliki, watu wa Mungu. Lakini ukikala kinyume na mapenzi ya Mungu, na Mungu atakuacha. Na ile utabakia kila siku na malawama, unamlaumu Mungu kila siku, utakuwa unamlaumu Mungu kwa sababu hautii neno la Mungu. Lakini unapotii neno la Mungu utamilikiwa na Mungu. Mungu atakumiliki. Utakuwa mali yake. Ni furaha gani kumilikiwa na Mungu? Ni furaha gani kuwa mali ya Mungu, ndugu yangu? Ni furaha kubwa sana. Parapara kutumikishwa na shetani muda wote. Shetani anakuendesha uende hiki, uende ibe, uende uzini, uende ufanye hiki. Unaenda tu kwa sababu ni shetani eko ndani yako anakumiliki. Kumbe unapomilikiwa na Mungu Ndugu yangu, hata kwenda kwako, hata kila kitu kyako ndugu yangu kitafanya nini? Kitakuwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu na utakuwa mali ya Mungu. Anakuambia kusema utakuwa mali yake mwenyewe tu. Hakutakuwa mchanganyiko, hakutakuwa kitu kingine kitaingia ndani yako kikale ndani yako, hapana. Kwa sababu alisema utakuwa mali yake mwenyewe tu, ni yeye mwenyewe atakumiliki tu, yeye peke yake tu. Yeye peke yake tu atakuwa ndani yako, na akikuwa ndani yako kila tabia ingine itatoka, kila tabia mbovu ilikuwa ndani yako, ile ya shetani kwa kumiliki itaondoka, kwa sababu Yesu Kristo ni mwenye nguvu. Yesu Kristo ni wa kila kitu, ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka. Ataiondoa kila hali yote ya giza ilikuwa ndani yako, ataiondoa kwa sababu unakuwa mali yake yeye, ndugu yangu. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Ni furaha gani kumilikiwa na Mungu? Ni furaha gani kumilikiwa na Mungu, kuwa mali ya Mungu? Ni furaha gani ndugu yangu? Anakuambia kusema utakuwa mali yangu mwenyewe kuliko mataifa yote, maana dunia yote ni yangu, dunia nzima ni yangu. Utakuwa make, kwa sababu dunia nzima yote ni yake, utapita mataifa yote. Kumbe tunaangalia Mkristo ana thamani sana. Unapomilikiwa na Mungu una thamani kushinda mataifa ingine, kushinda mataifa yote. Unapomilikiwa na Mungu, Mungu anakaa ndani yako ndugu yangu, unapita mataifa yote, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Heshima ya Mungu ni kila, inapita kila kitu ndugu yangu. Utapita mataifa yote kwa sababu Mungu yuko ndani yako, kwa sababu Mungu ndio anakumiliki. Tuangalie kitabu ya Kutoka mule mule 23:21. 23:21 inasema 23:21 inasema mwangalie na musikie sauti yake, msimtie uchungu, maana atasamehe kosa lenu, kwa kuwa jina langu ni ndani yake. Mwangalie, msimtie uchungu. Msimtie uchungu ndugu yangu, msimtie uchungu, kwa sababu kuko wengine wanaikala wanasema mimi niko Mkristo, lakini mguu mmoja uko nje, mguu mwingine uko ndani. Wanaikala huko wanaabudu sanamu, wanaikala huko wanamuomba, wanataya Mungu. Ni Mungu gani unamuomba? Ni huyu Mungu kabisa, kwa sababu Mungu wetu ana bwivu ndugu yangu. Mungu wetu ana bwivu sana sana sana. Hahitaji mchanganyiko, hapana. Kwa kama ni kuikala kwa baridi, kwa tu baridi. Kama ni kuikala kwa moto, kwa tu moto. Lakini nakwambia unapotii neno lake ndugu yangu, unaposikia neno lake, utakuwa mtu wa thamani sana. Utakuwa mtu wa thamani ndugu yangu. Hii ni agizo tumepewa, ni agizo. Ni agizo. Ni agizo tumepewa. Hapa majuzi juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja, eko ananiambia kusema mi naona eko Afrika, eko ananiambia kusema mi naona Mungu ni wa matajiri tu, Mungu ana wa maskini. Juu sina lolote, nishaomba karibu mwaka mzima huu sipati jibu. Nikamwambia ujiangalie. Ujiangalie, Mungu hakushuka kwa ajili ya matajiri. Mungu hakushuka kwa ajili ya maskini. Mungu hakushuka kwa ajili ya wazungu wala wa Afrika. Mungu alishuka kwa kila mtu atakayempokea kumkubali kuwa Bwana Mwokozi wake. Na ndio Mungu alishukia kwa ajili ya kila mtu. Hakushukia kwa ajili ya mtu mmoja tu. Hakushukia kwa ajili ya matajiri tu, hapana. Mungu wetu ana upendeleo. Anapana wokovu kwa kila anayehitaji. Anapana kipaji kwa kila anayehitaji. Sasa we mwenyewe hauhitaji kipaji, uko busy na maneno ya Mungu, na maneno ya kidunia. We mwenyewe hauhitaji wokovu. Sasa huyo Mungu atakuwa je pembeni yako? Huyo Mungu atakukubali je? Kisha kwanza pale ulishafanya dhambi, unamlaumu ya kusema Mungu ni wa matajiri tu.
Unapojitambua kusema Mungu hakushuka kwa ajili tu ya matajiri, na ukisema aliyeshuka kwa ajili ya matajiri utabakilia paka vile kusema Mungu ni wa matajiri tu, lakini ukisema alishuka kwa ajili ya watu wote utapata hiyo neema. Unasikia? Lakini anakuambia nafunga sana. Hata ufunge ndio kabla uyafunga zambi ni bure. Funga mbele zambi utalukula vidonda vya tumbo. Akasema nafunga sana. Nafunga sana karibu mwaka mzima sipati jibu. Kumbe ndugu yangu, tujiangalie. Tujiangalie mahusiano yetu sina Mungu. Eske tuko na tii neno la Mungu? Tuko na tii neno la Mungu kwa sababu maana tuambia hii ni agizo tumeagizwa. Ni sharti wewe Mkristo mkujita Mkristo mwenda mbinguni, ni sharti utii neno la Mungu. Tembea katika mstari wa Mungu, tembea katika neno la Mungu. Kila chochote utakachokiomba kwake utakipata, kwa sababu uko katika mstari wa Mungu. Na kuangalia kila mara kusema nakosea wapi. Unatembea usiku na mchana, usubuhi wote unajiangalia, leo natembea je? Nasema kitu gani? Namzukisha Mungu kitu gani? Uko naangalia we mwenyewe, sio mtu ya kukontrol ya kusema we fanya hiki, we pale ulifanya ni pabaya, pale ulifanya hiki ni kibaya, pale mtu mwingine akakukontrol, wewe unashindwa kujikontrol, unashindwa kujiona we mwenyewe ya kusema kile nilitenda nilifanya makosa, pale nilisema vile nilisema makosa, unashindwa kujitambua, ila mtu bwana kia kukutambua pale ni makosa. Lakini unapojitambua kila mara kusema hapa nimekosea, hapa uko unatembea mstari wa Mungu, unaomba toba, kwa sababu Mungu wetu ayatoa katika kitu kia rehema. Mungu wetu ni Mungu wa rehema kabisa. Twende tuangalie Matendo ya Mitume. Bado watu wa mingi banabakia mkulaumu tu Mungu tu, mkumlaumu Mungu tu, mkumlaumu Mungu. Tenda mbele agizo uliopewa na Mungu, uone kama Mungu atakuacha. Tenda mbele maagizo, tembea katika neno la Mungu, uone kwamba Mungu kama ni wa matajiri tu au Mungu kama ni wa fasi tu ingine. Matendo ya Mitume 1 1 1:25 inasema, ashike sehemu yake ya utumishi huu na utume huu ambao alikosa Yuda, aende zake pahali pake. Ndugu yangu, kumbe tunaona ya kusema na we mtumishi wa Mungu, unapopata kibali mbele ya macho ya Mungu, ndugu yangu, uitumikishe mzuri. Uitumikishe mzuri ndugu yangu. Fuata kanuni ya Mungu, fuata maandiko, fuata agizo. Usipofuata agizo ya Mungu ndugu yangu, utasombwa. Batampatia Matia. Matia yeye alibeba fasi ya Yuda. Matia alipewa fasi ya Yuda. Yuda alienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Yuda alienda kinyume na maagizo ya Mungu, lakini alisombwa. Bakamupatia nani? Bakampatia Matia. Kumbe ndugu yangu, na wewe mtumishi, na wewe mtu mwingine, Matia eko pembeni yako anazunguka. Matia beko banamwandaa. Unaposhindwa kutii neno la Mungu, unashindwa kutii maagizo ya Mungu, ujue ndugu yangu ya kusema Matia watampatia Matia, beko banamwandaa. Tumikisha maneno yako mzuri, tumikisha huduma yako mzuri, sio kusema ukisifiwa sana, ukisemewa sana, sema ule anaendelea, ule anafanya maajabu sana, ule anatenda, unajiona we njo weye. Ndugu yangu, utakajitumikisha na akili yako sasa. Mungu ashampatia Matia mwingine. Mungu ashampatia Matia. Sasa ile akili na ujuzi ulikuwa nao ndio unabakia mkuendelea tu nao. Oro Mungu ashakutoka zamani, kwa sababu haukutii maagizo yake, kwa sababu hakutii sheria ya Mungu. Yuda angelitii angelisombwa, kwa sababu hakutii agizo ya Mungu, anafika anasombwa na akakufa kifo kibaya kiaibu, kwa sababu alitembea na Mungu lakini hakumjua. Alitembea na Yesu lakini hakumjua gisi alivyo.
Na njoo watu wa leo ndugu yangu, wanatembea na Yesu, wanajiita natembea na Yesu, lakini hawamjui, hawamfahamu. Wanatembea na Yesu lakini bado kinyume na mapenzi ya Yesu. Yuda alitembea na Yesu kila mahali walienda, fasi watu walizunguka, alikuwa naye kila kona walitembea, alikuwa na Yesu, lakini akumjua gisi alivyo, akumjua Yesu ni nani. Angelijua kama Yesu ni nani, angemjua kama Yesu ni mkombozi wa dunia, angefanya hii. Malgré watu wanasema ni andiko tu ilishatimizika tu kwa sababu ilikuwa ni sharti Yesu atimize. Bien sûr ilikuwa ni andiko tu Yesu atimize, lakini Yuda angelijua ya kusema huyu Yesu ni nani mbele yake, angefanya vile? Hapana, kwa sababu hakumjua, na ndio maana alienda kinyume na mapenzi ya Mungu, na ndio maana hakuitii sheria, akutii agano ya Mungu, bali mpatia matia. Kumbe na we ndugu yangu, tembea katika agano ya Mungu, tembea katika neno la Mungu, tembea katika sharti ya Mungu anayokupashia. Fanya hiki uyafaa ukifanye, fata hiki ukifate, sino matia yako pembeni yako ndugu yangu. Matia eko pembeni yako, batampatia matia, beko wanamwandaa. Usijitie kiburi sana, usijione wewe unajua sana, usijione wewe njoo wewe sana. Kuko matia pembeni yako wanamwandaa. Tena tuangalie nani Matendo ya Mitume hiyo hiyo 5:29 inasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko watu. Petro na wamitume kipindi walikamatwa, wanapelekwa barazani, hawakustuka bufalme wa wale watu, hawakustuka bukubwa wa wale watu. Alisema aliyekuwa ndani yangu ni mkubwa sana, namjua huyu Mungu, sitatii mwanadamu, siwezi kutii mwanadamu, nitamtii Mungu. Kitu kia kwanza sisi wanadamu ndugu yangu, tunaoga, tuna uoga mwingi sana, tunashinda kutimiza mapenzi ya Mungu sababu ya oga. Kuko oga na haya ya kusema sasa hapa nitaanzaje kuhubiri, sasa hapa nitafanyaje, nitafanyaje. Mungu ashakuita ufanye kazi yake, unaanza kusema sasa hapa nitafanyaje? Wamitume pale walikuwa naenda kuhubiri, hawakujua wataanzia wapi na wataishia wapi. Walikuwa wanaenda tu wanapeleka injili tu, wanapeleka injili, watu wanasema hapana, wanasema, wanasikia, watu wanasikia. Na wewe ukisimama katika Bwana ndugu yangu, utakuwa pamoja na Mungu. Mungu hawezi kukuacha, hapana. Lakini Petro alisimama akasema, sitaogopa mwanadamu, hapana. Siogopi mwanadamu, nitamtii Mungu. Kumbe kumtii Mungu kuna faida yake. Hata Danieli balisema, Shadraka, Meshaki na Abednego alisema hatutatii Nebukadneza, hapana. Hata awe mkubwa wa namna gani, wa kiasi gani, tunamjua huyu Mungu wetu. Tunamjua Mungu wetu ni wa level ingine, ana level sasa na Nebukadneza, hapana. Ana level yake, ni wa level ya juu. Hatutamutii yeye, hapana. Ana mbingu. Kumbe ndugu yangu, usimtii mwanadamu. Hata mume wako anakuambia, hata mke wako, hata watoto wakuache, simama katika Yesu Kristo, simama katika Mungu ndugu yangu. Utamwona jinsi Mungu atakutendea makubwa, atakutetea usiku na mchana. Hawezi kukuacha kamwe ndugu yangu, hawezi kukuacha. Unapomtegemea Mungu na Mungu atakuwa upande wako. Hapana kutegemea binadamu ya kusema fulani, fulani. Unapotegemea binadamu na Mungu anakuacha, kumbe tegemea jinsi unavyojiona. Lakini unapotegemea Mungu, unasimama katika Mungu ya kusema Mungu ndio kila kitu. Mungu ashindwi na kitu ndugu yangu, Mungu ashindwi na kitu, hapana. Ashindwi na kitu. Mimi nafanya nikisoma Biblia inanipatiaka nguvu sana. Nafika nasimama hata jaribu gani ifike, na kiangalia Biblia nasema bongo.
Hakuna kitisho. Ule Mungu aliwahi fanya hayapunguka, na hakuna mtu atakayempunguza nguvu yake, na hakuna kitu kitakachompunguza yeye nguvu wala miujiza yake, hakuna kitu kitakachompunguza. Ule aliwahi fanya, akingaliki anafanya na atazidisha kufanya. Yeye ni yule yule jana, kesho, juzi, nini mpaka milele. Lakini watu wanategemea binadamu. Watu wanategemea masikio watu babambie fanya hiki, angalia fanya hiki. Anasikia binadamu kushinda kumsikia Mungu. Unapomsikia Mungu ndugu yangu, na Mungu anakuwa pembeni yako. Unapotia agizo ya Mungu, na Mungu anakumiliki, unakuwa mali ya Mungu. Lakini unapenda kumilikiwa na shetani, unapenda kumilikiwa na dunia. Biblia yangu inaniambia dunia nzima ni ya Mungu. Dunia nzima ni ya Mungu. Sasa kitu gani kitakubabaisha? Mungu ni kila kitu. Mungu ni kila kitu. Hautamwamini Mungu wewe ubakie gisi ulivyo, hapana. Kumbe ni Mungu feki. Lakini huyu Mungu original mwenyewe mimi namjua, hautabakia gisi ulivyo ndugu yangu. Hautabakia gisi ulivyo. Kumbe ti kwanza sharti ya Mungu, ti kwanza maagizo ya Mungu. Wewe mkujita Mkristo mwenda mbinguni, unapotii neno la Mungu, na Mungu atakutendea miujiza, na Mungu atakutendea maajabu. Utaiona kusema kumbe kutembea mwa Mungu muna raha, muna furaha sana, parapora kujitegemea mwenyewe. Watu wa mingi wanaoga sana, wanauoga na kiaya. Katika Mungu hamuna haya. Hata Biblia yangu inaniambia kusema atakayenisikia haya mbele ya watu, na mimi nitamsikia haya mbele ya baba yangu. Unakubali usikie haya mbele ya watu tu, mbele ya watu usikie haya, umsikie haya Yesu Kristo, kumtangaza, kumhubiri. Lakini naye ataka kusikia hiyo siku, ataka kusikia haya. Ndio utakajutaka kusema nilikuwa nafanya kazi gani pa dunia? Nilikuwa nafanya kazi gani pa dunia? Kumbe ndugu yangu, tii sheria ya Mungu. Tii kwanza maneno ya Mungu, uone Mungu kama atakuacha. Mungu wetu aachi mtu, hapana. Ukikuwa kinyume na mapenzi yake, kwa sababu Mungu wetu hana kigeugeu. Mungu wetu yuko na msimamo wake. Mungu wetu anapenda anayemfuata naye atakuwa pamoja naye. Lakini ukikuwa kinyume na yeye, naye anakuacha. Unapotegemea vingine, mizimu, mizizi, nini vya kidunia, na Mungu anakutoka, anakuwa kinyume na wewe. Machicheni kwa nayo kwa siku ya leo ndugu yangu. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu ili upate kutii neno lake. Na wewe mtumishi wa Mungu, usipotii neno la Mungu, matia kwa pembeni yako. Mungu akubariki. Macheni kwa nao katika jina la Yesu Kristo. Amen.